Jua sasa mimi yani ndio nilikuwa nimeketi chini nafikiria, najiuliza sasa mama wa Mike wako anamuitanga Mike wako ama ni Mike wangu?
Anapaswa kumuita Mike wangu.
Njuni wake sasa. Unajua sasa hii mambo si kwako. Sasa mimi ndio unajua kukaa chini unafaa unafikiria ukiwa chini. Ndio sasa ndio nilikuwa nashindwa. Ninaona huyu baba Mike wako alichitiwa na bibi yake. Ndio mbona aite mtoto Mike wako, si Mike wangu.
Sasa wewe Hiyo naona, lakini unapaswa hata wewe kufikiria.
Si hata wewe unaona hiyo?
Unajua unaniambia umetoka kufikiria lakini hujafikiria.
Ai, sija.
Wewe hujafikiria hii kichwa kubwa.
Oh, hebu niambie basi.
Unapaswa kufikiria hiyo side nyingine. Anaweza kuwa mamake alikuwa mtoto wa Kiswahili akamuita Mike Mike wako.
Oh, side of the story. Wako. Oh, njugu.
Ukitumia wingi.
Oh, wingi na umoja.
Wingi na umoja. Si unaona sasa ina
Lakini hii akili yako huwa naiogopa.
Nakwambia hiyo kichwa yako kubwa haina akili.
Oh, ai, lakini wewe ni mkali hapo. Ai.
Akili mimi nakuanga nayo.
Ai, lakini ni asanti umeniokolea kakakoti. Hiyo sherehe lazima tufike. Hiyo sherehe tunafika tu saa hii saa hii, hatuchelewi sawa?
Tufike sherehe. Saa hii saa hii. Hatuchelewi bwana.
Bana umeona niona.
Pombe na mbuzi tumechinja bwana.
Ah, hiyo sherehe umenisaidia hapa ni kukata na shoka.
Hiyo sherehe ndo nilikwambia tutaenda. Ndo nikasema rafiki yangu.
Wex, handsome. Kuja.
Si wewe unaitwa bwana, wewe ni nini?
Si wewe unakaa sufuria mpya. Wewe mwingine.
Ni salama sana na inaitwa Njoroge.
Mambo.
Ni hivi hivi umeenda ukaniita. Huyo mwingine ndiye akuangi rafiki wa dhati, mimi ndiye akuangi rafiki yangu. Hiyo mimi unajua mimi nasemanga kama wewe ni mwanaume kuwa hata ya hiyo handsome, kuwa cute, kuwa beautiful juu sasa kama mimi umeenda ukaniita aje? Juu hadi juu kama mwanaume ujipresent utaitwa aje na wasichana? Unajua utakaa mbachara eh? Ama unajua kuna kautu kamefanya uniite. Ai, hii ni pesa yangu umesikia kwa mfuko. Eh? Hii ni pesa yangu. Wewe wasichana na pesa hii unajua tunawajuanga sana. Ni pesa yangu umesikia kwa mfuko. Ah, na vyenye umeniona leo hadi sikuwa nimeng'ara. Hujaniona nilikuwa nimeng'ara. Unajua mimi nasemanga wasichana ndio wananikatia na kataa. Juu msichana unakaa vyenye unataka mimi. Sasa hiyo umenipendeza ni kuko. Na leo niliamka na kamguu ka right. Mguu ya right ndio niliamka nayo. Mguu ya right unajua hiyo right unapata mambo right. Unaona kama hapo umeniita huyu akakuja na kielele, alafu ikakuwa ni mimi tu nitaingia. Ndio mimi nasemanga wewe kuwa tu sura mzuri hautaikosa bwana.
Nimekuita hapa kwa sababu.
Kwa sababu ni mingi maana. Unajua hapo ni mimi umeita. Hiyo unajua inaweza kuwa tulikuwa tumesikanishwa. What comes together cannot be separated. Hiyo ni kitu kimoja, hiyo ngeli ya akili.
Continue. Will you keep quiet?
Najua mapenzi kwa ngeli ya mape, eh? Unaona sasa? Hapa sasa kuna kitu sijakwambia.
Ulisikia wapi?
Rafiki yangu ananga pesa.
Ulisikia wapi?
Kwa ananga pesa, wanakuanga wamesota. Mimi unajua mimi wanamuweka, eh? Mimi namuwekanga. Mimi hadi naona ikiendelea hivi tunaenda atoke kwangu. Juu kama mimi namsimamia sapa. Mimi jamaa ndiye anakojoanga kwa kitanda. Mataabu. Jamaa mimi hadi simpendangi.
My Lord, I wonder.
Wanaume wako na ndevu huku ni rare sana. Juu tunalipianga tax. Hii ndevu tunalipia tax. Ndio maana hadi umekataa hiyo. Sasa si unaweza hadi nipea namba. Kidogo bana, kidogo ni madam, ni kama sina simu sioni hapa, lakini wewe unaweza nipea namba yako nitaandika hapa ni mkono 07 kama.
Mi nipelekane na mtu kama wewe wapi? Mi nilikuwa nasema kwa nataka picha yenye nitapost, kuna ng'ombe yetu yenye mnafanana, nilikuwa nataka kuweka kwa nini nitafute.
Jesus. Jesus.
Bro bwana, kwani hatuendi?
Nakuja. Hakuna shida.
Amka ndio ufanye kazi.
Twende.
Failure. Failure.
Na mbona umekasirika hivi bwana? Kwani huyu demu amekwambia aje bwana?
Bana mimi usikii. Hiyo ndio maana ananitaka saa hii na siku ya kwanza mimi singekubali.
Yaani
Hadi alikuwa ananiambia tuende kwangu. Imagine siku ya kwanza anakuambia niende kwako. Hiyo ni setup.
mnaonana siku ya kwanza na nakwambia muende.
Ah, hiyo bana hiyo singetaka hiyo.
Sasa mlikuwa muende wapi na nyumba ni yangu?
Twende tu, si twende pale tulikuwa tunaenda.
Sasa unataka kudhani mimi sijasikia vile ulikuwa unasema? Yaani bro, ndemu anawezaje kuambia kuongea na ndemu umwambie ukweli mimi nakojoanga kwa kitanda bwana? Hata hii ruku yangu nilikuwa nimekupea bwana, leta leta na nisiwahi kuona kwa maisha yangu tena bwana. Hata sherehe naenda peke yangu, wewe enda nyumbani na nisikukuta kwa wangu. Nikute umetoa vitu zako na ukaenda. Umesikia? Umesikia? Ama nikuambie tena?
Nisikute vitu zako kwangu, nitachoma zote. Na niambie landlord akufukuze.
You are a failure. You are a failure.
Sasa nitaenda wapi?
You can never make it.
Wewe, madam, mbona wewe sasa nitaenda wapi? Malipo ni hapa hapa duniani. Malipo ni hapa hapa duniani.
God have mercy upon us.
Sote tuone mtaenda wapi.